Waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Bernard Membe amesema kwamba Baraza la Mawaziri la Jumuiya ya Afrika Mashariki linakutana Jumatatu wiki ijayo kufanya tathmini ya hali ilivyo nchini Burundi na kutoa taarifa wakati huo wa hatima ya hali ya kisiasa nchini humo. Tupate taarifa zaidi.
Marais watano wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki waliokutana kwa dharura jijini Dar es Salaam kwa lengo la kujadiliana na kutafuta ufumbuzi wa mzozo unaoendelea nchini Burundi wakati nchi hiyo ikielekea katika uchaguzi wake mkuu, waliadhimia kwamba uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao usitishwe kwanza kutokana na kuwepo kwa machafuko nchini humo hadi pale hali ya amani itakaporejea. Hata hivyo, hatima ya rais wa Burundi Pierre Nkurunziza haijawekwa bayana baada ya jaribio la mapinduzi lilofanyika akiwa anahudhuria kikao hicho jijini Dar es Salaam, na hata maafisa wa serikali ya nchi hiyo wamekataa kuweka wazi mahali alipo rais huyo kwa sasa.
Hali ya Burundi ni tete. Lolote linalosemwa wewe unadhani ni dogo, lakini linaweza kugharimu maisha ya mtu. Naomba mnielewe hilo na mkae kwa haya tu niliyowaeleza, mengine tusubiri siku ya Jumatatu. Wenzetu wanayo matatizo na ni vizuri tukavuta subira badala ya kuyatangaza tangaza. Kila uhai wa mtu uko kwenye hali mbaya.
Mgogoro wa Burundi umetokana na hatua ya Rais Nkurunziza wa nchi hiyo kutaka kuwania tena uongozi wa taifa hilo kwa mara ya tatu baada ya kutumikia vipindi viwili vya uraisi kama ilivyoainishwa kwenye katiba ya Burundi na mkataba wa Arusha. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.